So guys, I told people juzi, nikaambia watu hii mkutano ya Busia haitakuwa na vita. Hii mkutano ya Busia hiyo ni scheme ya ODM. Otuoma ataambia usipigane na Sifuna, mwache afanye mkutano ikuwe pale Busia, na hata watapatiwa backup na watafanya very successful meeting. And the reason ni kwamba ODM is a party that doesn't have, it has turned away from the principles of fighting for the Kenyans to extorting, yani inaitwa extortion. It has become an extortionist party to wanaenda pale wana blackmail huko State House, wana blackmail wapi chama iko na nini, tunataka kuleta huyu, but that is how that ODM party has been. Na hiyo ugonjwa imekuwa kwa hiyo chama hata kabla ya baba akue ana hata saa hii tangu wa join tu hiyo broad base, that has been the system. Na hii chama iko na fools, iko na fools. Kuna wale wenye wako katikati na kuna wale ambao wanafuata tu. Sasa fools ni kina Robert Alai au ni fools wanafuata wanafuata, wanaambiwa wanafuata fuata, lakini kuna wale ambao wanajua kazi yao ni kupiga kelele, vuta maziwa, sisi wengine tu kuwe like tuko katikati ya broad based. So I want to tell Sifuna that Sifuna, your days are coming. Don't think that Kenyans are foolish. When you started with Kenya Moja, mi mlini approach nikuje ni join hiyo Kenya Moja. And you said, nikajiuliza sasa nyinyi, wewe Sifuna unatoa 1 million, 2 million. Hiyo pesa inatoa wapi? You are just a mere senator. Eh? You are just a mere senator who has been there. A mere senator. Eh? Sifuna amekuwa pale miaka ngapi? Ni second term ama first term? We, Kemba, Simuya anakuwa seven, au, hii ni term yake ya kwanza ama ya pili?
Ah, ni ya kwanza.
Just a mere first term senator. Where do you get the money? Eh? For kupatiana kwa harambee milioni 2, milioni 1 na kanisa every Sunday. Where do you get that money? So mi nikaambia mi nikikuja nitapatiana maybe kaa nimeenda sana ngapi? 10,000. Kaa nimeenda sana. Nikasema hapo I don't belong there. So that is how those guy is a ndio tapeli mkubwa sana. He wants to confuse Kenyans to be seen like he's fighting the government, but he's inside the government. So Kenyans, stay alert. And I want to tell them, mmetoa Caleb because mmeona that Caleb is not a fool. Caleb is for the Kenyans. Hawezi kuwa kama other fools wengine wa kufuatafuata. Caleb Amisi ako kama Peter Salasya. Wale ambao they are for the Kenyans and for Kenyans and for Kenyans. So mi nataka niulize watu wa ODM ama Sifuna, I want to address Sifuna. It is either you are with the people or you are with the government. You are like a camouflage, yani unaenda hivyo saa hii sasa umenyamaza. Unatafuta tena kadi ingine hivyo Okwara akuite tena uone kama unagonga gonga serikali, eh? Ama akuite uonekane unagonga serikali, aya unajirebrand tena unarudi hiyo. Hiyo ujinga lazima ikome. It's either you are for the people or you are speaking for the people or you are speaking for the government. Na msimamo ukue pale.
Uko umepata?